Kwetu.
Tarehe 9 mwezi wa 11 maeneo ya Kijitonyama pale Posta, viwanja vya Posta, sawa?
Tutatembelea.
Alafu kiingilio cha buku 10 tu. Hivi msanii gani ambaye unapenda kumuona na perform siku ile pale?
Diamond.
Yes, ni tarehe 9 ya mwezi wa 11 katika viwanja vya Posta Kijitonyama, Wasafi Festival, balaa zito, kiwanda cha burudani. Wasafi wote tunakutana pale kuweza kulisimamisha jiji kwa burudani. Tanzania yetu ni ya viwanda na Tanzania yetu tumebarikiwa rasilimali nyingi sana. Kwa hiyo usisahau kwamba ndani ya viwanja vya Posta Kijitonyama balani zito kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu. Hiyo siku tunaita kwamba ni sikukuu kwa Wasafi na wapenzi wa Wasafi na wapenda usafi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mambo mengi mazuri na matamu kwa ajili yako pia.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Siku nyingine tena, wasaa ama wakati mwingine tena ambao tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na Watanzania wenzetu mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanawasibu katika maisha, lakini lengo hasa ni katika kujua hali yao, hali halisi, hali ya maisha yao, na hapa tunakuwa tunapata kuvichimbua vitu vingi sana ambavyo vinawahusu kwa namna moja ama nyingine. Tupo na Ombeni. Ombeni ni nani na kwa nini leo tuko naye kwenye Mbeleko? Ombeni, hali yako za siku?
Salama. Salama tu.
Kwanza pole sana kwa maradhi, lakini pia nikupe hongera kwa uvumilivu na ujasiri ambao uko nao mpaka sasa, bado unatembea, unakula licha ya maradhi ambayo yako nayo.
Asante. Asante.
Mimi nayo hamu na mtazamaji anayo shauku pia kutaka kujua Ombeni ambaye anazungumza naye Kungwi leo, Ombeni ni nani? Ombeni ametokea wapi na kwa nini leo hii yupo kwenye Mbeleko? Tuanzie hapo.
Mimi naitwa Ombeni Simpoe. Natokea Mbozi Mbeya, kata ya Ihanda.
Kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam ni masafa marefu sana, na hali yako tu nikikutazama hivi haitaki swali kwamba Ombeni ni mgonjwa, sawa? Labda ungeweza kutuambia historia ya ugonjwa wako, maisha yako halisi ya kule Mbeya yalikuwaje?
Mimi nimaliza shule 2013. 2014 nikaanza kuugua ugonjwa. Nilianza kama jino, likauma siku mbili likaacha. Ukajitokeza uvimbe. Ilipojitokeza uvimbe nikaenda hospitalini Vwawa. Vwawa sikutibiwa, walisema niende Mbeya. Nilipoenda Mbeya wakachukua nyama ndani, wakasema niende nikachukua majibu. Nilipoenda kuchukua majibu walisema niende, waliniambia niende Muhimbili. Baada ya hapo hali ya kiuchumi ikawa sina pesa kabisa.
Ombeni, kule nyumbani ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi kule nyumbani ni mtoto wa tatu kati ya watoto watano.
Na umewacha dada zako ama ndugu zako?
Ndugu zangu wote nimewaacha. Ndio.
Baba na mama walikuwa wanasimama nawe vipi kwenye matibabu kule Mbeya? Walikuwa wanakusimamia vile inavyopaswa kwamba twende hospitali hii, twende hospitali hii, ama ulikuwa unaenda tu wewe mwenyewe?
Baba na mama nilikuwa naenda nao, nilikuwa naenda na baba. Ndio.
Na jino lilikuwa linakusumbua ni jino la juu, kwa sababu uvimbe ninaoangalia umeanzia huku maeneo ya juu, si ndio?
Ndio, jino la juu.
Okay. Sasa mara baada ya kufika hospitali, madaktari wakakwambia kwamba huu uvimbe unatokana na jino, chanzo ni jino. Kuna vipimo vingine ulifanya ama baada tu kwamba ni jino ukaridhika? Na kwa nini haukuling'oa ili ukaweza kupona ukarudi katika hali yako ya kawaida?
Lilikuwa limeacha kuuma. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kwa ndani lilikuwa limeacha kuuma, lakini ndani zaidi maumivu yalikuwa yanaendelea kiasi ya kwamba ukaanza uvimbe. Uvimbe ambao unaona sasa hivi ni mkubwa sana, na kama huu ni mkubwa lazima utakuwa umeanzia kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Kwa nini haukuwahi tangu unaanza pale mdogo mdogo? Ama ulilala tu ukaamka kitendo cha siku moja mara moja ukajikuta tayari umeshavimba?
Hamna, ulianza kidogo kidogo. Ndio.
Haukupata wazo ama wazazi wako hawakupata wazo kusema acha tumwahi Ombeni asije akapata athari zaidi siku za mbeleni?
Wazazi wangu walihangaika, tulikuwa tunaenda kwa waganga.
Kienyeji.
Kwa nini mliamua kwenda kwa waganga wa kienyeji baada ya kutoka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu sahihi?
Sijajua, hayo ni maamuzi ya wazazi.
Na wakati mnaenda kwa waganga wa kienyeji mlikuwa mnapewa matukio gani kiasi ya kwamba mlikubali ile hali? Mganga alikuwa anawaambia kitu gani?
Mganga alikuwa ananiambia ni sindano.
Ni sindano ambayo umechoma hospitali ndio
Ndio. Hamna. Wachawi wametupia.
Wachawi wamekuchoma sindano ama wamekutupia sindano?
Wamenichoma sindano.
Ilikuwa kuwaje mpaka wachawi wakuchoma hiyo sindano?
Na mimi sijajua.
Haujajua.
Ndio.
Na katika kufuatilia kwa wazazi wako haukuwahi kuwauliza baba au mama, ilikuwaje mimi nikachoma sindano ya kichawi?
Niliwahi kuwauliza.
Na walisemaje? Hawakukupa jibu la moja kwa moja.
Ndio.
Mtazamaji, nikwambie kwamba tupo katika sehemu ya mbeleko na mbeleko yetu ya leo kutoka maeneo ya Kawe huku tumekuja kumuona Ombeni ambaye ametoka mkoani Mbeya kwa ajili ya kuja Dar es Salaam kwa kuhakikisha kwamba anapata matibabu kwa ajili ya kutafuta matibabu. Ila nikwambie kwamba Ombeni sio mtu mzungumzaji sana, kwa sababu kuna watu na watu ambapo mkikaa naye hivi mbele ya kamera anaweza kuiface kamera na akaweza kuzungumza. Kwa hiyo tunaenda naye kidogo kidogo, lakini lengo kabisa tuweze kujua kipi haswa ambacho Ombeni kinamsumbua, lakini kipi pia ambacho anakitarajia ama anakihitaji kiweze kutokea katika maisha yake. Unaamini uchawi, Ombeni?
Hamna.
Lakini wazazi wako walipokuambia kwamba mganga alisema umechomwa sindano, uliamini?
Ndio, niliamini.
Kwa nini basi baada ya kutoka kwa mganga hamkurudi tena hospitali kuendelea na matibabu mengine?
Tulirudi. Ndio.
Kwa mara nyingine tena daktari alisemaje?
Daktari alisema ni kansa.
Kansa.
Ndio.
Mara ya kwanza hukuambiwa kama una kansa, lakini mara ya pili ukaambiwa una kansa.
Ndio. Ndio.
Hakusema kansa yako inatokana na kitu gani haswa?
Hawakuniambia.
Okay. Kwa hiyo walikuandikia transfer ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda Muhimbili.
Ndio. Ndio.
Tangu umepewa hii transfer ama umepewa hii ruhusa ya wewe kuja Dar es Salaam ilikuwa ni muda gani?
2018.
2018, lakini hatimaye 2019 umekuja Dar.
Ndio. Ndio.
Okay. Mara umefika pale, mara baada ya kufika pale hospitalini madaktari walikupokeaje kwa mara ya kwanza kabisa?
Madaktari walipokea vizuri tu. Ndio.
Na walikwambia nini? Vipimo ambavyo ulifanyiwa vilisemaje tofauti na vya kule Mbeya?
Vipimo walisema ni kansa.
Na wenyewe pia walikwambia ni kansa.
Ndio.
Ili uweze kufanyiwa matibabu na upone, walikwambia kwamba kuna njia ambazo unatakiwa kuzitumia ili uweze kupata matibabu, ama walikwambiaje kwambiaje?
Mimi waliniambia natakiwa nilazwe Ijumaa ili nifanyiwe operation. Ndio.
Okay. Na gharama za matibabu sasa.
Gharama hawajaniambia.
Hapa Dar unaishi na nani?
Naishi na baba mdogo.
Ba mdogo.
Ndio.
Anasimama vipi kuhakikisha kwamba unapata mahitaji yako muhimu yale ya kila siku unayapata ipasavyo? Huwezi kunijibu hilo, lakini hebu niambie, kule Mbeya umeniambia kwamba wewe ni mtoto wa tatu, si ndio? Eh?
Ndio.
Naamini kwamba ulikuwa bado unasoma au kama hausomi ulikuwa umeshamaliza, una pirika zako unafanya za hapa na pale. Umepata maradhi kwa muda mrefu, upo tu nyumbani umetulia. Future zako ni zipi hasa? Ulikuwa na future gani ama ulikuwa na malengo, ndoto zipi ambazo zimesimama baada ya maradhi haya ambayo unaugua kwa sasa?
Mimi nilikuwa na ndoto ya kusoma. Ndio.
Na wakati una stop masomo kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajitibia, ulifanikiwa kumaliza?
Nilimaliza darasa la saba.
Ulimaliza la saba.
Ndio.
Baada ya hapo haukuendelea tena?
Ndio, sikuendelea.
Ndipo matatizo yalipoibuka ama ulikaa kwanza nyumbani ndo maradhi yakaanza?
Nilikaa kwanza nyumbani ndipo maradhi yakaanza.
Okay. Huku jijini Dar es Salaam una mawasiliano yoyote baina yako na baba mdogo na wazazi kule nyumbani kujua hali halisi ambayo inaendelea huku mpaka sasa?
Nipo nayo.
Wanasemaje?
Hawaniambii chochote.
Hawakwambii chochote.
Ndio.
Okay, nikupe nafasi sasa ya kuweza kumwambia mtazamaji anayetutazama muda huu kile kitu ambacho unakihitaji. Inawezekana wapo ambao wataguswa kwa namna moja ama nyingine, wanakupataje? Ikiwepo namba ya simu, vitu kama hivyo.
Mimi naomba tu msaada.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Naitwa Musa, ni ba mdogo na Ombeni Joseph Simbowe. Ombeni Joseph Simbowe alianza kuumwa 2014, ilianza kama jino, baadaye tukampeleka hospitali ya wilaya Vwawa.
Pale wakamwangalia jino, wakasema hili jino hatuwezi kumng'oa kwa sababu kuna uvimbe ambao umekuwa umejitokeza kwa ndani. Akarudi nyumbani. Baada ya hapo iliongezeka kuvimba, akapelekwa hospitali ya Ifisi. Ifisi wakashauri aende hospitali ya rufaa Mbeya. Hospitali ya rufaa Mbeya kampeleka ika 2015. Vipimo vikaanza kuchukuliwa pale, ikachukuliwa nyama, ile nyama akaambia baada ya miezi mitatu atapewa majibu. Baada ya miezi mitatu tulivyofuatilia, wakatupa transfer kwamba anatakiwa akafanye vipimo vikubwa Muhimbili kutokana na tatizo lilivyo. Wakati huo 2015 anapewa majibu ya kuja Muhimbili, ikawa sasa ile hali yake bado haijatengamaa na tunafanya process za kuja Muhimbili. Kwa bahati mbaya, kulingana na uchumi ambao ulikuwa kipindi hicho, mimi mwenyewe kipindi hicho nasoma, niko nyumbani, sikuweza kutoka kule kuja huku Muhimbili kwa ajili yake. Akawa anasimamiwa na babake mzazi ambaye naye hajiwezi, alikosa sapota ya kufika Muhimbili. Ikamchukua muda 2016, 17, hali ikawa ngumu zaidi. Ukimwangalia Ombeni kwa juu ya jicho kukaa kunatoka usaha, afu kwa chini mdomoni kunakuwa na kama nyama zinaota, zikikaa siku mbili tatu zinaweza zikatoka. Kwa hiyo hali ilimsumbua. Kutokana na hiyo hali, wazazi wake wakamtoa wakampeleka Malawi. Malawi alifanyiwa matibabu kama mwezi mmoja hivi, ile hospitali ya Malawi sikujua ilikuwa inaitwa Lilongwe. Akarudishwa, hali bado ilikuwa inaendelea kusumbua. Na Ombeni akawa anaendelea kukaa nyumbani, akakosa ule msaada wa kuja kutibiwa Muhimbili. Tumeenda 2017, 18 akarudishwa tena mkoa. Akawa anapata yale matibabu ya awali, lakini matibabu zaidi wakaambia hawezi kufika Muhimbili, na uwezo yeye kufika Muhimbili akawa hana. 2019 katika pitapita mimi nikawa niko huku Dar, nikaona klipu ambayo kuna mtu ambaye alikuwa amesaidiwa na Makonda akawa amepata msaada, lakini alikuwa na uvimbe kama Ombeni. Ile ikaniwiwa, nikaitafuta ile picha nikaweza kuwatumia wazazi wake na ili waione kama hichi kitu kimpeleka kimpigania Ombeni naye anaweza akapona, kwa sababu alikuwa ameshakata tamaa kwamba Ombeni hawezi kupona. Nikajaribu kuongea na rafiki zangu, ndugu na huku kushirikisha watu, nikapata msaada kwa wale wanafunzi ambao nisoma nao shule ya msingi na wanaotoka kile kijiji cha Sakamwela. Tukaunda grupu la matibabu ya Ombeni, tukaanza kuchangishana, tukapata nauli ya Ombeni kuja huku Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda Muhimbili. Ombeni akafunga safari na kufika huku Dar es Salaam, kwa sababu mimi saizi naishi hapa Dar es Salaam. Nikampokea na kuweza kumpeleka Muhimbili, akapokelewa, akaanza vipimo vya awali, akachukuliwa 6 akachukuliwa nyama kwa ajili ya uchunguzi na vipimo vingine. Wakabaini tatizo la Ombeni kwamba hii ni kansa, lakini imekaa kwa muda mrefu sana, inatakiwa afanyie operation. Operation akawa amepewa kipindi kuhudhuria kliniki kama wiki mbili zimepita. Kampeleka wiki iliyoisha hiyo Ijumaa, akaonana na daktari wake kwamba hadi saizi Ombeni alipo anatakiwa afanyiwe operation kwa haraka zaidi, kwa sababu tayari pua moja imeshaziba na anapata shida sana wakati wa kupumua na anapata shida sana wakati wa kula, yani hata kulala anapata shida, anapata mateso makubwa sana. Hivyo hadi saizi ambacho tunakisubiria, vipimo tayari kashafanya, tunashukuru Mungu kwa hii hatua ambayo imefikia. Kilichobaki ni Ombeni kufanyiwa operation. Hii hali kama mimi baba yake mdogo inaniumiza sana, kwa sababu nikimwangalia Ombeni na mazingira yale yanayotokea inakuwa inanipa shida sana. Natamani Ombeni atimize zile ndoto alizokuwa nazo. Natamani Ombeni kumuona katika hali yake ile ya kawaida. Ndio maana nilivyoona zile clip za yule mtu aliyepona ikanipa nguvu na hamasa, kwa sababu ukiangalia mazingira yanayotokea Ombeni, waishakata tamaa kwamba Ombeni hawezi kupona, Ombeni hawezi kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini mimi naamini Ombeni anaweza karudi katika hali yake ya kawaida. Hilo si la Ombeni kwenda kwenye tiba asilia nilisikia kwa sababu wakati huo mimi nishatoka yale mazingira, na Ombeni anakotokea, yani kujumuisha wale wazazi wake wanazungukwa na zile imani za waganga wa jadi. Kwa hiyo inawezekana wakaona hiyo njia wakampeleka huko. Hali ya Ombeni toka amefika hapa Dar es Salaam kwa mwezi mmoja huu, Mimi naona inaimarika kwa sababu toka nilivyompeleka Muhimbili akalazwa siku mbili akatoka akanatibiwa kama mgonjwa nje, jicho lilikuwa kuona kwake ilikuwa ni kidogo sana, afu lilikuwa jekundu sana, lakini saizi Ombeni anaweza akaliona, akafumba ili moja na ile akakwambia naona. Anashindwa labda kwamba muda mwingi akae nje, yani muda mwingi anakuwa analala kutokana na ile hali. Kumbuka anapumulia pua moja, kwa hiyo muda mwingi anakuwa analala, hawezi kufanya movement nyingi sana. Ya hali inapobadilika na jaribu kuongea naye na kuwasiliana naye, na hali inapokuwa inaenda tofauti zaidi na mwaisha pale hospitalini, kwa sababu nimeambiwa anapojisikia vibaya niwasiliane na madaktari mara moja. Kinachotakiwa saizi Ombeni kufanyiwa ni operation, kutokana na suggestion ya madaktari kwamba Ombeni hapa alipofikia inatakiwa wafanyiwe operation. Operation ya kuondoa uvimbe ambao umevimba hiyo sehemu kama unavyoiona, kwamba hiyo sehemu inatakiwa ifanyiwe operation ili iweze kurudi katika hali yake. Lakini sasa shida inayokuja ni bado hatujui Ombeni atafanyiwa operation kwa namna gani. Hadi saizi gharama tunajua gharama za vipimo ambazo zile tumeshalipia gharama za vipimo, lakini gharama ile ya kufanyia operation bado hatujaipata katika uhalisia. Tumeambiwa labda tarehe 4 tutakavyoenda hospitalini kulingana na tatizo, yani ukubwa wa tatizo, ule mjumuisho wa jopo la madaktari ndo wanaweza wakatuambia gharama yake ni shilingi ngapi kwa ajili ya matibabu. Lakini kinachotakiwa zaidi ni hela kwa ajili ya huyu afanyie operation. Ombeni namwambia awe na imani, Watanzania wanamtazama, Watanzania wanamuona, awe na imani kwamba hili tatizo limempata yeye, limewapata Watanzania wote, anaweza akamsaidia na Ombeni akarudi katika hali yake ya kawaida, akatimiza zile ndoto zake ambazo anazo katika maisha yake. Kwa hapa napigana mimi kama mimi, naendelea kukaa na Ombeni na ninajaribu kujitahidi kwa namna yoyote ile ili niweze kupambania hali ya Ombeni.
Mbeleko ndani ya kwetu.